Inakuwaje wazee?
Na usajili wa laini
Fresh fresh kama kaa.
Fresh kabisa.
za simu katika vyuo vikuu.
Fresh sana mwanangu.
Mwanangu inakuwaje?
Fresh
Tunao hapa uwanjani
Kama kaa.
kama kawaida.
Nataka tuanze na moja moja.
na siku ya leo wamekusanyika hapa viwanja vya Teku.
Sijui nani anajitolea tuanze naye kidogo.
Anza na brother hapa, brother
Wapo kwa ajili ya kukupa
Sio.
yangu huyo.
huduma ya kukusajilia
Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Udo Biz, Udo Biz.
laini mbalimbali ya chuo na za
Udo Biz.
Naam.
mitandao wowote ule,
Au sio?
Yes.
na leo wanatoa ofa hii ikiwa bure kabisa,
Unapatikana kwa majina gani katika mitandao ya kijamii?
Yeah, ni hivyo hivyo tu Udo Biz, UDOBIZY.
laini kama Zantel, Halotel na vitu kama hivyo.
Labda inaweza ikawa mitandao mingine kuna TZ mwisho.
Lakini pia wanasema utapata kinywaji bure kabisa.
Sasa nimeona hapa mnafanya mziki wa rap, sio?
Wanapatikana upande wa mashariki mwa uwanja.
Kwa nini msifanye kuimba labda? Kwa nini mmeamua kufanya mziki wa rap kama moja kati ya mziki ambao mmeuchagua wenyewe?
Wanapatikana upande wa mashariki mwa uwanja, eneo la chini kabisa,
Kutokana na kwamba unajua rap kwetu sisi ni kama passion na haina haja ya kulazimisha kile kitu ambacho wewe ukiwezi, au sio?
kwa ajili ya kukupa hiyo huduma ya kusajili line. Baada ya hapo,
Kwa kiasi kikubwa sisi ni watu ambao tumeanza kwenye rap, tunafanya rap, tunaendelea na rap na tunaona rap ndo mziki ambao unatufaa.
timu tayari zimekwisha kujiandaa
Even mashabiki zetu wanapenda rap ambayo tunaifanya, so hakuna sababu ya kuimba.
na muda wowote mchezo utaanza.
Labda sijui, kwa sababu sometime rap tunayofanya ni rap fulani ambayo inaweza ikawa kama inaimbwa hivi, unaweza ukasema washikaji wanaimba, lakini is purely rap yani.
It's trap, ni trap.
Of course kuna utofauti gani kati ya hip hop na rap?
Hip hop kiujumla, hip hop ni kama utamaduni kwa sababu hip hop ina contain vitu vingi sana ukitofautisha na rap. Rap kama rap ni part tu yani ya hip hop. Na unaweza ukawa una rap lakini sio mwana hip hop.
Mpira umeanza.
So yani rap ni kuchana chana, yani unachana chana tu, haijalishi unafanya nini, lakini hip hop ni utamaduni zaidi.
Mpira umeanza wa mechi ya fainali mtanange kati ya MD2 pamoja na Teku.
Kuna mambo ya graphics, kuna mambo ya b-boying, kuna mambo ya MCing, yani mambo mengi sana kwenye hip hop.
Teku wakiwa wamevalia jezi zao zile
So rap kama rap, sisi tunaposema tuna rap inamaanisha tumedeal sana na hiyo rap, ukiachana na mambo mengine hayo.
zenye tisheti ya rangi ya kijani ikiwa na michirizi myeupe
Msanii gani hasa wa hip hop ambaye aliwa inspire nyie mkaingia katika hii fani ya kurap?
upande wa kifuani, na wanatoa goli la kaskazini kupeleka goli la kusini.
Labda sijui kwa mwenzangu, mimi kwangu nimeifanya rap au hip hop kiujumla kuwa mziki ambao naupenda.
Lakini tunao pia MD2 ambaye wameanzia upande wa kusini mwa uwanja, wanapeleka kaskazini mwa uwanja
So kila mwanamuziki ambaye nilikuwa nikisikiliza anafanya rap, anafanya hip hop, kiujumla mimi alikuwa anani inspire.
wakiwa wamevalia jezi zao nyeupe.
So ukiangalia wasanii wengi wa zamani kuanzia wakina Professor J, ukiangalia na the late himself Mangwair, ukiangalia wasanii tofauti tofauti ambao walikuwa wanafanya rap, lakini ukiangalia mbele pia wakina Lil Wayne nini trap na wakina Young Thug nini, yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinatu inspire pia.
Ilikuwa ni hatari katika lango la timu ya MD2, hatari katika lango la timu MD2.
Sijui kwa mwenzangu pia na wapi na yeye anaye, lakini hao ni mojawapo.
Mpira umeanza kwa kasi kweli kweli.
Au sio?
Yes.
Hebu tupe flow at least mistari moja mbili tatu tuelewe kweli ni MC.
Yeah, they call me Bro Busy. Yeah, flow busy, Udo busy. Nipe mic utajua na flow cheesy. Mistari naifuga kichwani na flow cheesy. Hata bila mdundo mikwangu ku flow easy.
Kwa hali hii maana yake inamaanisha ya kuwa
Yeah, flow easy mikwangu na
Of course tumemsikia. Anaitwa nani? Umesema anaitwa
nayo ni baina ya vyuo viwili,
Udo Busy.
Anaitwa Udo Biz, na ndivyo ambavyo tumetoka naye kupiga story, ametueleza maana ya rap na kwa nini aliingia katika mziki wa rap na kadhalika, au sio?
na hivi ndivyo ambavyo inaonekana mpaka hivi sasa
Of course tunaenda na jamaa mwingine hapa ambaye pia tumeona pale juu akiwa na rap, tuende pamoja.
kwamba wanakipiga na timu ya Teku.
Inakuwaje msee?
Fresh fresh brother.
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Unajulikana kama nani wewe labda?
Mimi kwa jina naitwa V Boy.
V-Boy.
Ya V E alafu boy. You know the yani terminology ya V Boy ni imetokana na kwenye lugha za usanii. Utasikia unaweza kumuona mtu mkubwa sasa akwambia yo it's your boy here, mtu fulani fulani, unaona. Kwa hiyo ni terminology ambayo inatumika, ni lugha ya kisanii zaidi. Yeah.
Wewe ulianza lini kurap haswa?
Mimi kurap nimeanza tangu niko form 2. Yeah, tangu form 2 nimeanza kurap na nilianza kurap yani ile rap strict. Huku mbele ndo nikaja nikachange, nimeingia kwenye trap zaidi.
Au sio? Msanii gani hasa alikuinspire katika kuingia katika hii fani ya kurap, au ni wewe tu uliamua kama kipaji kwamba leo mimi naanza kurap na kadhalika?
Lakini mechi hii
Mimi kiukweli mtu ambaye ameniinspire sana sio katika issue ya mziki tu, hata vitu vingine, ni my big brother.
inachezeshwa na refari Christopher Mchana,
Big brother nani?
Yeah, my big brother anaitwa Richard, sasa hivi ni advocate.
mzee wa maamuzi magumu.
Au sio?
Richard Magaigwa.
Ndo alikuinspire.
Yeah, yani mimi wakati nakuwa mdogo nilikuwa namuona yeye anafanya hizi mambo. Kwa hiyo nikijaribu kumuiga, nikimuulizia na anajaribu kunizuia zuia, nikawa nafanya kwa siri siri. Kwa at the end of the day nakuja kumuonyesha products zangu akawa anazielewa pia, kwa akawa ni motivate zaidi yani.
Wewe unasema nini, kuna utofauti gani kati ya rap na trap na hip hop?
Well, trap ni unaweza kusema ni branch ambayo imetoka kwenye hip hop, wamemix na melody fulani ambazo watu ambao wana nani, watu wanaoimba wanazitumia. Kwa hiyo ukisikiliza trap Trap ambayo imesukwa vizuri, ile imesukwa. Kama ukienda mtu akasikilize Blessings imesukwa vizuri, hawezi akasema mimi siwezi kuupenda huo mziki wa trap. Yeah. Yani iko in between yani. Ipo in between rap, ina rap fulani alafu ina melodies fulani ambazo watu wanatumia kwenye kuimba. Yeah.
Of course nimeona pale mki rap kwa nini nyie sana sana nyimbo zenu ambazo nimezisikia hapo zinahusu love? Kwa nini hamjapiga zile za street?
Well, hiyo ni factor nyingine ambayo ipo. Yani wakati unaandika track yako au unafanya track yako upo katika mazingira gani? Unaona? Na ili utengeneze nyimbo nzuri, sio uandikie mapenzi tu. Ili utengeneze nyimbo nzuri unatakiwa uwe na feelings na ile nyimbo unavyoitengeneza. Na huwezi kumlaumu mtu anavyotengeneza nyimbo ya mapenzi kwa sababu ana feelings za aina hiyo.
Au sio?
Yeah.
Kuna siku moja niliwahi kumsikia Young Killer Msodoki anasema kwamba bana mziki haulipi.
Yeah.
Nini juu yako? Yaani neno gani unaweza kumwambia Young Killer juu ya hicho ambacho anakifikiria kuhusu mziki wa hip hop?
Well, ukifanya mziki kama biashara hautaona unalipa. Lakini fanya mziki kwa passion, utakuja kuona unakulipa. Mimi na uhakika watu wengi ambao wamefanikiwa kwenye mziki hawajaanza kufanya mziki kama biashara, walianza kufanya mziki kama passion. Later on walivyokuja kuona wanaanza ku receive income fulani, ndo waka turn into business. Ukiangalia wasanii wengi wakubwa, hela zao sio kwenye mziki tu, wana invest kwenye biashara nyingi. Kwa hiyo wewe ukikaa kila siku unataka utengeneze nyimbo ikuingizie mamilioni, hauwezi ukafanikiwa kihivyo. Yeah.
Yeah, msanii gani wa hip hop ambaye siku moja angalau una ndoto ya angalau siku moja ukutane naye upige naye kazi? Msanii gani wa bongo wa hip hop hapa Bongo?
Hapa Bongo. Yeah, wa hip hop, respect sana kwa Fid Q. Yeah, Fid Q, na respect sana Fid Q. Alafu mwingine ambaye alikuja akachange mziki design fulani, Chin Busy.
Busy, au sio?
Chin Busy.
Maana anapiga trap sana ndio maana inanyuma mia huko huko.
Yeah, naweza nikasema hivyo pia, yeah.
Au sio? Hebu wathibitishie Watanzania kwamba wewe ni MC.
Yeah.
MC mwenye kipaji na sio MC ngekeo, yani sio MC wa kudandia dandia. Tupe angalau mistari moja mbili tatu.
Mimi nitaenda kwenye trap, yeah.
Yeah.
Hii nyimbo nilitengeneza hasa kuonyesha kwamba sio issue ya love only. Hii nyimbo nilitengeneza kwa ajili ya my son. Inaenda I go work hard just to get you what you want. I can drop the world just to get you what you want, just to get you what you want. Yeah. Kingine ambacho nataka kuongezea ni ningependa kutoa kama proposal au ushauri kwa hizi medias, sio tu nani, sio ni waandishi wa habari, yes, especially kwamba waweze kuangalia na watu wengine ambao hawako katika zile top 10 ambazo unazisikia kila siku. Utakuta waandishi wa habari wengi wana focus na wale ambao tayari wako juu, na wale ambao tayari wako juu most of them wame exhaust talent zao. Unaona, sio kwamba hawajui, wako vizuri, ila wame exhaust. Kuona kuna watu ambao wako chini wanajaribu kupanda na wenyewe wafike kule na wana product nzuri sana. Kwa hiyo ningetoa ushauri kwa waandishi wa habari wanaofuatilia hizi mishe na hata pia kwa serikali, just kwa design. Nimeanza kuona baadhi ya television wana play hizi tracks za nini za underground, ila bado yani force sio ya kutosha.
Au sio?
Yeah.
Ah, poa poa. Wewe mwanangu, neno lako la mwisho kwa hizi media kama sisi hapa unatushauri nini?
Kiujumla media kama media mna play part yenu kiujumla, siwezi jua mnapitia magumu kiasi gani, lakini pia kama alivyosema mshikaji hapa kwamba kutuconsider watu ambao bado level zetu sio ile sana, yani inakuwa fresh, au sio? Lakini cha mwisho ningependa kumalizia kwamba shout out kwa washikaji zangu nini wa BNA, sisi ni wawakilishi tu, wawakilishi wa BNA.
Yeah.
Lakini BNA the gang kabisa, wapo K-Max Bave, wapo wakina Grease Beats, wapo wakina Zwix, wapo Mazwile Mazwile Mazwile, Power 11.
Kuna producer kibao 11 kina Grease Beats, kina Whisper nini.
Nakubali, nakubali wanangu, nakubali wanangu, nakubali, nakubali. Au sio?
Poa.
Lakini pia tunapatikana YouTube, tunapatikana Spotify, tunapatikana iTunes, tunapatikana Tidal, tunapatikana Deezer, tunapatikana everywhere ambapo mziki unapatikana, au sio?
Platform zote.
You just type Udo Bizzey, you just type V-Boy, utapata. Tuna album zetu, tuna EP zetu, katufuatilie. Tunashukuru sana, au sio?
Nakubali, nakubali.